Please.
Niache. Juu hapa mimi hapa kuna mapenzi.
Please.
Ujiombee, mimi usiniabudu, mimi si Mungu.
Please.
God.
You know I have no one else but you.
Sasa bro, ni umefanya actually?
Sasa mimi nimedu.
Umefanya nini bro? Aki? Nenda tu kwa Pharis.
Why?
Tangu ile siku ulinitajia mambo ya mila, sijui nini nini, nilianza kukuogopa. Hadi naona kama utakuja uletee hao watoto vitu zenye hazifai.
Sasa hebu nikuulize.
Mtu atakutolea aje ati mikakati kuhusu vile utakaa na bibi yako na watoto wako?
Endeleza. Hii ni kulingana na sikiza.
Kwani wewe mwenyewe haujielewi? Mnajua ile uchungu nimepitia juu ya hao watoto, alafu mnakuja kuniambia hapa wazee wanataka watoto.
Zangu zilipanda zikashuka. Zangu zilipanda zikashuka. Na sikiza wewe, sikiza.
Kwani nyinyi hata you are not in even a human being.
You know, I saw mimi sitaki kupiga.
Who are you?
Mimi nilisema sitaki kupiga mimi. Lakini wewe venye utaendelea wewe.
Usijaribu kunipoint. Usini
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama, siwaambia watu waache kucheza na mila zingine. Unajua kuna vitu zingine si za kuchezewa. Mimi nimejaribu kueleza, nimeita mamake peke yake nikamueleza, wakiwa na msichana wao nikawaeleza, nikawaambia kuna kitu anacheza nacho ambacho ni kibaya sana. Na mimi singetaka tupate majanga baadaye nianze kuniuliza kwa nini hukuniambia. Si unajua baadaye kitakuja kufanyika nini? Sasa mama ke Grace ndo huyu na Grace mwenyewe. Mimi nataka uwaeleze, uwaambie vizuri. Mimi si ati ni nini ama nini, na si ati siwezi enda nikapata bibi mwingine nikazaa watoto.
Ah, tunajua.
Si ndio? No, wacha kwanza. So waambie tu vizuri shida iko wapi. Na waambie kama ingekuwa si watoto mimi singekuwa na shida, sababu alinikataa roho safi na mimi nimekubali. Sawa.
Wenyewe chenye kimetuleta huku, tumetoka Kitui, ni kuja tuongee kuhusu maisha ya hawa watoto. Katika ukoo wa Wanyambo, sisi klani yetu inaitwa Wanyambo. Tumekuwa na wazee wa kijiji na wa ukoo wetu. Tumekuwa na mkutano kuhusu familia yetu, wakaniita tuongee kuhusu Pharis.
Mkaongea kuhusu Pharis ama mnaongelelea kuhusu watoto?
Mutunga. Hii mambo imeaffect mpaka watu.
Mimi ndio baba wa watoto.
Wananiuliza kitu ya kwanza, mbona huu mtoto amebadilika? Mbona huu mtoto hakuwa venye alikuwa? Mbona huu mtoto anaonekana ako na stress? Mbona huu mtoto alikuwa na familia na iko wapi na hatuioni? Nimeitwa hapo na wazee wa mama hiyo klani yetu niwaeleze ni nini iliendelea, na wakanituma, ndio maana nimekuja hapa tuongelelee hii mambo.
Wakakwambia aje? Wakakutuma aje kwetu?
Si wewe ulikuwa umeoana na kijana wangu? Mkazaa watoto wawili, si ndio? Sasa wanahitaji wao watoto.
Sasa wacha nikuulize mama, wazee watakuja aje kuitisha watoto wangu? Unajua sielewi hii kitu, by the way sijaielewa. Hebu mnielezee vizuri. Hakuna venye mtu atakuwa na huko ati akuje kuitisha watoto wangu, hata hajui hao watoto wanakulanga nini ama ati
Let me break this down for you.
Mimi sijakwambia ni wazee wameitisha watoto.
ako na guts za kuja kuitisha watoto.
Mimi mwenyewe nimekuja.
Let me break this down for you.
What are you breaking?
Si unauliza wazee wanataka nini watoto wako?
Niambie sasa.
Wewe si uko na si ni mamako? Si uko na baba? Si uko na babu? Babu si ako na babu ya babu? What is that? Hiyo si ni familia?
Na hiyo ni
Na mbona unauliza wazee kwani mimi ndio nilijizaa?
Sasa kwani hawa watoto ni wetu na wewe ama ni wa wazee?
Sikiza.
Mimi sijui nitakueleza, sijui nitapiga firimbi, nitapiga tarumbeta, sijui nitakufanyia nini mara ngapi.
Hapana, hakuna kitu unafaa kunielezea hapa. Hao wazee si wao tulizaa na wao.
This is not about me alone.
Wakati mulifanya ndoa, hao wazee wako kuja kwa ndoa yenu?
Eh. Walikuja, lakini walikuja hawajawahi ingia ati katikati yangu na hawa.
Unajua msichana kuwa mpole, tuongee pole pole, hatuna mbio.
Unajua kuna vitu zingine hapa sitaongea polepole, especially kitu inahusu watoto wangu. Sitaweza kutulia.
Walishuhudia ndoa yako, walikuweko, wakajua wewe ni bibi wa Pharis.
Walikuwa. Walikuwa, lakini hawakuwa nikizaa. So
Kuzaa haina shida.
iko na shida mam, tunaongelelea watoto wangu.
Si wanajua uliza?
Ndio.
Wanajua uliza?
Watoto si wao, ni wetu na wewe. Kwani hauelewi?
Na mimi ni wanani?
Wewe ni wao, watoto ni wetu.
Hebu kwanza tulia tusikie.
Oh, very good. Very good.
Sasa kulingana na vile wanaongea, mmekuja vita ama mmekuja tuelewane? Maana sielewi
Hakuna mtu ako na vita.
ni nini shida.
Hata hatuna shida.
Mm-hmm.
Shida ni mambo ile tumetuleta hapa, ni tumekujia watoto wa Pharis. Yes.
Watoto wa Pharis na huyu Grace wangu naye.
Yes.
Kwa hivyo hamna haja na mama yake, mko na haja na watoto wa Pharis.
Yeye akitaka kurudi atarudi, lakini tumekujia watoto.
Nirudi wapi sasa?
Arudi wapi?
Kwa nini? Kwa bwana yake.
We hujasikia hiyo hadithi? Haijakuuma mahali
Iliniuma kitambo, ndio maana nimekuja.
eh?
Iliniuma kitambo.
Haijakuuma.
Imeniuma kama mzazi. Kwa nini isiniume?
Ikiwa watoto walienda tangu wakati walienda, leo ndio unapatikana kuja kudai watoto, inaonekana hata we una kasoro mahali.
Nani amekwambia? Uanga naumangwa kila wakati.
Hauumwi.
Ninaumwa.
Leo ndio umejua uko na wajukuu eh.
Hamna, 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 hamna. Naumangwa kila wakati. Ndio maana nimekuja na mtoto wangu tudaishe mtoto.
Hmm?
Sababu watoto walifanya harusi.
Sasa nimesikia hata kuna wazee
Na kama wewe ni mzee.
Ndo nashangaa.
Hamna.
wakongwe.
Hao wazee
Wakongwe
Si wakongwe,
kwani wao?
wanaingilia wapi? Eh.
si wazee wakongwe. Sisi kulingana na familia yetu, we are extended family. Na sisi tunaishi na kitu inaitwa umoja. Sisi familia yetu venye tunaishi mbaa nyambo. Unasikia? Venye tunaishi tuko na wale wazee wenye wamesimamia hiyo familia, ambao ndio sasa wenye wanatoa miongozo kulingana na vile jamii ya mbaa nyambo inafaa kuendelezwa.
Mtu atakutolea aje ati mikakati kuhusu vile utakaa na bibi yako na watoto wako?
Kukaa na kuchunga.
Hii ni kulingana na sikiza, hii ni kulingana na mila yetu.
Kwani wewe mwenyewe haujielewi?
Unajua, japo mimi ni Mkristo, siwezi acha mila yangu. I can never leave my tradition.
Kwa nini? Acha nikuulize Pharis. Umeokoka miaka mingi, si ndio?
Mingi sana, mimi sikatai.
Na unajua Mungu, si ndio?
Mbaya sana, mimi najua Mungu na namwamini.
Eh? Wacha nikwambie, hizi vitu tunaongelelea ni altars. Na altars kulingana na vile mimi najua Biblia na vile ambavyo niko na knowledge ya Mungu, kuna sacrifices ambazo huwa zina break altars, right?
I know it.
Na kwa nini hujawahi fanya hivyo ndio hii kitu isifuate kizazi chako? Why?
In fact, let me tell you, in fact, I never thought it was a big issue mimi in the first place because tulikuwa tunaishi vizuri.
And you know God.
Kwa hivyo ndio maana ungefanya chochote, maana hukujua ni big issue.
Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace.
Sasa ndio imekuwa issue.
No, it was not a big issue because hatukuwa tumekosana.
Nyamazeni niongee. Nyamazeni niongee tu pole pole kwa utaratibu. Si tumeitana hapa sisi sote. Si huyu ni mtoto wako na huyu ni kijana wangu. Walifanya ndoa, si ndio? Si tulikupatana hiyo wakati na wakaoana. Sasa tunakuja kujua ni nini iliwatenganisha ili tuone kama wanaweza kuunganika tena na waform waendelee na maisha. Wewe si ni mzazi na mimi ni mzazi. Na wewe unajua uchungu wa mtoto, ujuaje mzazi. Kini ya hapa ni kujua ni nini haswa inaweza, ni nini ilifanyika na ni nini inaweza fanyika tuunganisha watoto, maisha iendelee na nipate kuona wajukuu wangu wakiendelea, sababu hata saa hii sijui wako wapi, wanakula nini na wako wapi, ama mmewapeleka shaka wa huko wanaoliwa sijui ni wapi huko hata Mombasa.
Watoto ni mimi niko na wao, acha kushinda ukisema mambo ya Shakahora hapa mama. Niko na wao watoto wanakula, wanasoma kama vile nilikuambia last time.
Na unajua pia kijana wangu anahitaji pia watoto pia.
Na mbona watoto hata hujai niruhusu niwaone mimi after all this, even if it is one day, why?
Tangu ile siku ulinitajia mambo ya mila, sijui nini nini, nilianza kukuogopa. Hadi naona kama utakuja uletee hao watoto vitu zenye hazifai, juu hata vile unaongea ni kama hauumwi kama baba.
Sasa hebu nikuulize,
Ukisema sijui watoto watakufa.
hata mimi nakushangaa sana kwa sababu watoto tumeoana, ukapata mimba, Tukalinda mimba ukazaa mtoto wa kwanza, tukalinda mimba mtoto wa pili, bado still mimi nilikuwa na zile mila zangu, sijai hamu watoto, sijai gusa mtoto, sijai nini.
Kwa nini unaleta hizi mila hapa saa hii?
Sasa leo juu juu nimekutajia, si mimi nilikuwa najua hata kabla sijakutajia.
Kwa nini huku niambia hizo mila? Juu sisi ni Wakristo tuzibreak.
Huyu What is the difference?
Mbona huku niambia Pharis?
What is the difference?
Kwa nini huku niambia?
Na mbona wewe ukamkubali, wewe kwa nini kwa nini wewe
Because we had not separated yet and I thought it
Hapana,
ulikubali kama mbwana?
was not a big issue bana.
hii si mambo na separation.
Ni nini? No.
Wacha nikwambie, hii si mambo na separation.
Tulikuwa tuko pamoja vizuri, sikiza.
Na hamtanikalia sasa.
Si mambo na
Tulikuwa tuko pamoja,
Hamtanipea stress na
kukalia, ni kuongea ya
angalia, tulikuwa tuko
watoto wangu.
ukweli.
pamoja vizuri.
Mambo na mila, unasikia?
Ama tulikuwa tuko pamoja vizuri.
Hamtakuja hapa kunisumbua, my friend.
Sikiza, tulikuwa tuko pamoja vizuri ama tuko pamoja vizuri?
Wacha nikwambie. Eh? Wacha kuniambia nini ama nini. By the way, usifanye sukari yangu ianze kupanda hapa saa hii.
Na nilikwambia upandishe sukari, upandishe nini?
Sisi yetu ilipanda kitambo.
Eh?
Sikiza.
Msianze kupandisha sukari yangu.
Ilipanda kwani ilipanda
Mimi
Upandishe nini?
kitambo.
mnakuja hapa kuniambia mambo. Mnajua ile uchungu nimepitia juu ya watoto.
Zangu zilipanda na zikashuka,
Hata sisi
Alafu mnakuja kuniambia hapa wazee wanataka watoto.
zangu zilipanda na zikashuka. Na sikiza wewe, sikiza.
Kwani nyinyi hata you are not in even a human being.
You know, I saw mimi sitaki kupiga.
Who are you?
Mimi nilisema sitaki kupiga mimi. Lakini wewe venye utaendelea wewe.
Usijaribu kunipoint.
Na ukajaribu.
Ni
Usinipoint.
Na
venye tuko tu
Bado
ukajaribu.
hapa, ni venye tuko kwa nani mimi.
usinipoint mbele ya wazazi wewe.
Tulieni.
Mimi nakwambia sikiza, ni venye tuko kwa sama wewe.
Hebu tulieni. Pharis.
Mimi sikiza.
Mtoka.
Usinipoint wewe.
Achana na yeye, wacha afanye vile anataka.
Mam, mam, mam.
Si unigonge uonyesha vile ulikuwa unanichapa.
Mam.
Wacha afanye vile anataka.
Nigonge.
Mam.
Nigonge.
Mimi nawaheshimu sana.
Nimekuvumilia sana.
Nonsense.
Mimi nawaheshimu sana.
Nini unakuja hapa
Nimekuvumilia sana.
Lakini
kunisumbua akili?
Lakini naona joto inakupanda.
your daughter. Unasikia your daughter? Unasikia venye analiongelesha mimi ananipandia sauti. Imagine now. Eh? Na mimi I saw to never, mimi nilikuwa nilisema sitawahi mpiga huyo mwanamke.
Nimesema usinipoint Pharis.
Lakini ya sasa hebu sasa sikiza venye ananiongelesha.
Kwa nini unanipoint mbele ya wazazi?
Eh?
Hata una heshima.
Hata wewe umekuja sana.
Huwezi hata waheshimu.
Na mbona
Hata wewe umekuja sana.
Surely.
wewe bwana unyenyekei?
Pointing.
Hata wewe umekuja.
After all that,
Unyenyekee, nyenyekea,
Hapana, nasikia
hata ningefaa kukupiga wewe.
nyenyekea.
kukasirika. Kwa
Hata huyu
Nyenyekea wewe.
nini mnaleta ati kuniambia watoto wangu watakufa?
ningekupiga huyu. Huyu ni mtu wa kupiga bana.
Kama ni wewe unaambiwa huyu atakufa utakuwa
Anyenyekee, anyenyekee.
Huyu ni mtu wa kupiga.
unasikia aje?
Nikwambie.
Anyenyekee auawe.
Huyu ni mtu wa kupiga, atulie kama
Eh?
Msichana wangu, acha nikwambie kitu
mwanamke.
Ai, hapana.
kimoja.
Hii wokovu pia saa zingine inatufunga sana.
Kama ni wewe ungekuwa unasikia aje mama? Hebu niambie.
Hata Biblia inasema hivi, mwanamke ni wa kunyenyekea.
Sijakataa.
Jifunze kunyenyekea.
Hawezi nyenyekea mamu.
Sijakataa.
Hiyo miaka yote.
Sijakataa.
Huwezi nyenyekea mamu.
Nilikaa na yeye sababu nilinyenyekea.
Hawezi nyenyekea huyu.
Nyenyekea. Mwanamke ni wa kunyenyekea.
Hmm?
Ni wa kunyenyekea.
It's so painful.
Unasikia ananiambia ati
Ma'am,
Hapana.
atanigonga hata mbele yenu.
ma'am, kidogo tu.
Na kwa nyumba tulikuwa aje?
Kidogo, Mama Pharis, nyamazeni kidogo.
Ehe.
Ukristo mazee imenifungia vitu mingi sana mimi,
Grace, nyamaza Pharis.
Usinipoint tena na
sikudanganya.
Grace,
nimesema.
I tell you.
Grace, nyamaza. Grace, tulieni. Tulieni tu. Hakuna venye tunaweza kuja hapa tupiganie kelele hivi. By the end of the day hatutakuwa na solution yoyote. Huyu ashakasirika. Huyu anasema atampiga. Kwa heshima tu ya wazazi tu, kwa heshima ya wazazi, ningependa uweze kutulia tu kwa heshima ya wazazi.
Watupatie watoto.
Kama saizi Mama Pharis, saizi hata sitaki tuongelee sana story ya watoto. Nataka tuongee kuhusu mambo ya kupeana heshima. Ile wakati hawa huyu msichana na huyu wakati alikuwa msichana na wakati Pharis alikuwa kijana, walienda kwenye madhabahu. Na before afike kwenye madhabahu, hawa walikuja kwenu, ni kweli? Walikuja kwenu na mkasema kwamba watatoa, mlitoa mahari?
Mahari simetolewa.
Ilitolewa kabisa, kabisa nyingi sana.
Haya, mkatoa. Tulie, tunataka tutulie, twende polepole. Kama walitoa mahari na mkaelewana na kukakuwa na ile kuelewana na watu wakaenda kwenye madhabahu, Grace akasema yes I do, na Pharis akasema yes I do. Eh? Kukuwe na magonjwa, kukuwe na amani, watu kukuwe na nini? Yaani wakapendana kwa hizo masharti yote. Kama mlipendana kwa hiyo haya masharti yote, hapa saizi kumetokea tu mambo fulani, mlienda mkaona kwenye kanisa. Saizi kumekuja na mambo ya kimila, mila imekuja, mkaanza kusema kwamba kusipoenda hivi kutaenda vile. Sasa hizi mambo zote venye zimekuja hivi, kama watu walioana, nyinyi mkapeleka zawadi, nyinyi mkapeleka zawadi, ni nini kinaweza fanya watu wasielewane na kusemekana ya kwamba hii ndio njia ambayo itakayofuatwa? Umeniambia kwamba mlikuwa marafiki sana na Pharis, ni kweli?
Sana.
Na mlikuwa mmeelewana until your daughter akakwambia mambo na ukakuja kuhakikisha mambo yote yalikuwa ya kweli. Ni nini kinaweza fanya Grace na Pharis, hata kama hutaki kumrudia, msielewane vile ambavyo atakuwa anaona watoto? Simtetei, lakini mzazi, as long as you are the biological father, uko na rights za kuona mtoto, uko na rights za hata kama si kumchukua.
Ndio. Ndio.
Lakini mi ningesema isipokuwa ni vile nasikia yuko juu sana.
Ndio.
Kama yuko juu kwangu saa hizi na tuko hapa mpaka na mama yake. Na je, akibaki na mtoto wangu ye huwa ana behave aje wakati hatuko? Haya, toka hapo kuna jambo lingine anatuambia kuna mila. Sijui itakuwa hii, itakuwa hii, itakuwa hii. Wacha nikwambie, wakioana hakusema hiyo maneno Akina wazee anatutajia wana huko nyuma. Wanahesabiwa mpaka unaona, eh? Ni generation kadhaa ziko na huko nyuma ambazo wanataja taja.
Yes.
Hawa wazee hata hatukuwaona. Unaona? Sasa mambo yenye anaingiza ndio yanafanya hii safari yake ikawa ngumu. Tumekuja ili kumsaidia, ni kweli? Tumekuja kuwasaidia ili vita ishe. Kati yao.
Ndio nasema hivi.
Eh?
Hata wewe na mama baba Grace hamjai kosana hata siku moja? Mshakosana.
Tumekosana mengi.
Na mkarudiana na mkaendelea na maisha. Hata maombi yetu ni wao watoto waendelee na maisha. Si maombi yetu wategane, si ndio? Kama si wazazi. Tulipitia changamoto nyingi sana, sana, sana. Na hii mambo tu wamepitia tu ni moja ya hayo. Wanaweza ongea, wakae chini, waongee, warudiane na waendelee na maisha.
Lakini wacha
Maisha ni mlima kupanda na kushuka.
Lakini wacha
Na maisha ni kuongea pia, unaongea na mnaelewana.
nikwambie kitu moja. Unaona mahali wamefikishana, sitangojea mtoto wangu auawe ama apandishe sukari, eh? Ashikwe na mapresha, magonjwa.
Hizo siku zote nimemuua.
Eh?
Hata huyo alishikwa hizo, venye waliachana hivi, alipatwa na hizo kitambo.
Hujamuua, lakini anaonekana kulingana ikiwa saa hii ako hivyo, inamaanisha ameishi kuvumilia
Sasa
Tumekosana ngapi na mara ngapi na msichana wako?
na stress zote kwake.
Tumekosana mara ngapi na msichana wako? Si ni mara mingi?
Yamekuwa mengi.
Si nimekosana naye mara mingi?
Mingi.
Muulize kama nishawahi mwekelea mkono.
Wacha kudanganya.
Oh, kwa hivyo mkono ndio ulikuwa umebaki.
Muulize kama nishamwekelea hii mkono yangu.
Hata si siku moja ashainichapa.
Mimi?
Eh.
Nikakuchapa.
Kwanza unakuanga muongo hadi mbele ya Samaritan, unaga aibu.
Mimi nikakuchapa?
Si ndio? Kwani nadanganya?
Hii mkono yangu ikakuchapa.
Eh, hiyo. Si hata sasa ulikuwa unataka kunigonga.
Kuchapana, mambo inakuanga nyingi kwa ndoa.
Mimi unanigonga, mimi umenizaa.
Siwezi kubali.
Ni ukweli.
Tutanigonga, umenizaa.
Wewe unaonekana wewe unashikana na msichana wako, unaona mpoteza.
Wacha nikwambie ile safari nimetoka na yeye kabla afike hapa mkuje ati mmekuja ndoa. Ni safari ndefu, sio ya siku mbili.
Sisi ndio hatujakuja safari.
Mimi unajua sijui kwenu. Eh? Nimechota maji, nimeenda vibarua, nime nini, nime nini, nime nini, akasoma, akanini,
Hata sisi tumetoka mbali, hata sisi tumetoka mbali pia.
Sasa mtu amuumize, amng'oe meno, eh? Akijiita baba.
So sasa hii ndio unaona aking'olewa meno, si ndio?
Mbeleni huko unajua wewe ni baba.
Sasa hii ndio anang'olewa meno. Hizo miaka yote hajang'olewa meno.
Hakung'olewa maana hukuwa na
Pharis, unakuanga hypocrite.
Watoto wawili wakakuwa wawili. Ulikuweko.
Haukuwa na kitu.
Wewe shida yako ni
Kwa nini unakuanga hypocrite?
Hakuwa hivi.
Wewe kwa nini wewe usitulie ukuwe tu kama bibi mzuri, utulie tu.
Oh, sasa ndio umejua mimi si mzuri.
Na msamehane.
Kwa nini usitulie?
Ulikuwa unataka kunirudisha kama mimi si mzuri.
Why don't you just calm down, be a woman you are? Yani siku hizi, yani, you have changed.
Oh, I be the one I was. Ndio uendelee kunibeba ujinga.
Yani, no, not the one you were. Sikiza vizuri. You are very humble mazee nikikuoa. Yani, Sahi.
Vizuri. But ulinibadilisha bana.
Hata juzi tukikosana ulikuwa tu vizuri, lakini sijui ulipoenda nyumbani ukakaa na your mom and your relatives, I don't know.
Wachana na kukaa.
Wamekufurisha kichwa.
Ndio kinethe iwendi.
Nyie nene nyajua attend je beauty kibeti chakwa kini.
Mimi nimeshangaa.
Kiendi kibeti chakwa.
Sio mimi.
Kabisa. Si yeye, si yeye.
Sio mimi. Unajua?
Wewe si wewe, wewe si wewe.
The moment tumekuwa tukikaa na wewe, sijakataa.
Nimeshangaa sana.
Wewe si wewe, wewe si wewe.
Mimi si yule Grace unajua. Grace mwenye umeishi kuenda, unarudi after a month, a week, ukifikiria utakuja kunipigia kelele, ukifikiria kunigonga, ukifikiria kwenda umalaya, bado uko na mwanamke utapata kwa nyumba.
Wewe si wewe. Wewe si wewe. Si wewe.
My friend, vitu huwa zina change. I have been strong, I have been humble, I have done everything, Pharis, to make this marriage work. Please, usijaribu kuniongezea stress. Najaribu kuheal. Hata hamwezi nipea time. Hamwezi nipea time hata ya kuheal. At least mnakuja vile umenipitishia hiyo safari ya hadi depression, unataka sasa kukuja kuniongezea mambo na mila. Who does that?
Mimi nakwambia chenye uliambiwa ulipoenda nyumbani.
Hapana, I'm just trying to be real.
What you did, what you were told there.
Ukumbuke, mkosa mila ni mtumwa pia.
It's a lie.
Ukumbuke hivyo.
Mila.
Mwambie nyumbani nyumbani.
Nakwambia, ukweli wema.
Hata kwetu kuna mila.
Kweli.
Wacha nikwambie, nyumbani
Lakini
Hatuzifuati.
Ile
Kwa sababu gani?
Lazima ufuate.
Nyumbani kwenye alitorokea, ndipo amelelewa.
Mama, mnadanganya msichana wenu.
Ndio maana umekosa nini? Kufuata mila, hii mambo inaenda hivyo.
Nimemdanganya na mimi nimemlea. Kwa hivyo ingekuwa ni kumdanganya, ungempata amedanganywa.
Sasa nitafuata mila, nitafuata Mungu ama nitafuata mila?
Utafuata Mungu na ufuate mila pia.
So ulipata kitu kizuri,
Za nini?
Zinaambatana hivi hivi hivi.
umeharibu.
Zitanisaidia na nini?
Itakusaidia.
Mila zenye zinakuja kuniulia watoto ndio mnaniambia nifuate.
Hamna, hakuna mtu amekuwa mtoto wako. Usiseme
Hizo mila si mnasema zitaua watoto nisipozifuata?
Kama umepeleka watoto wakora, usituambie mambo ya hiyo.
Si hivyo ndio mnasema kulingana na nyinyi.
Tuletee watoto wetu kwanza.
Mambo ya mila achana nayo. Na hiyo isikuweke
Nataka wajukuu wangu. Uniletee wajukuu wangu.
Upeleke wapi?
Kwani hana baba? Hana baba.
Okay, huyo baba apeleke hao watoto wapi?
Si anawalisha.
Nilisema na sitarudia tena.
Anawaelimisha. Kwanza wanaenda shule kwanza. Hebu niambie.
Nitaambia wako shule kwanza, wako shule mzuri zaidi kuliko yenye alikuwa amewapeleka.
Do you think mimi niko na shida ya watoto?
Thank you. Najua umezaa nje wengi. Huna shida na watoto.
Do you think sasa mimi mimi nikitaka watoto wengine siwezi pata watoto wengine?
Sijui tunaulizana nini na hawa Najua uko na wao. Wachana na kutaka. Najua uko na wao.
No, wachana na wenye ulisikia ama wenye unafikiria. Do you think mimi siwezi pata mtoto?
Na unangoja nini? Si uende ukazae? Si wachane na wangu.
He, na hiyo orodha ni ya nini basi?
Mtaongeleshana hivi mbele ya wazazi yake.
Pharis.
Tumekuja kusolve nini hii?
No.
Safari hakuna kitu tunaweza solve.
Pharis uliniambia ngoja kidogo. Nathan nani Pharis uliniambia unataka kuja hapa tuongee. Unaona? Sasa imefika mahali mkuwa saa mnarudishiana hivi mbele ya mamako na mbele ya mama.
Hata mmefanya pressure yangu imeanza
Wacha nikuulize tu kitu kimoja.
Kupanda.
Mtu kama huyu venye ananiongelesha mi. Okay, mimi sikatai saini si husband wake. I was, lakini wewe hata wewe mtu anakuongelesha hivi. Really?
I was. Kwa hivyo ame withdraw.
Are there any hopes?
I was.
Hakuna hopes.
I want you to give us your final sentiments before we close this. Mimi sitaki. Grace, unatakaje?
Mimi nataka wanipatie amani. They give me peace. I want to heal from whatever I've been through. Kitu ya pili, watoto wakitaka akuwa ananipigia simu, nitampatia namba yenye atakuwa ananipigia simu twice a week. Atakuwa na hao watoto, sijakataa. Still the father. The third thing, akuwe responsible. Kama ako tayari kuwaona, akuwe responsible. Kuna school fees, they eat and they are in a house. Kama ako tayari kuwa baba, kama hataweza, tafadhali asiniletee mambo na mila hapa. Hivyo tu.
Mama, unatakaje?
Hata mi ningeomba ingewezekana zaidi. Kwa huo mvurutano wawe tu na kuelewana kidogo, waanze tu hivyo polepole polepole, na Pharis asaidie watoto ikiwa anataka watoto. Waswahili husema mwenji kagwaci gatungu ni kwenjera. Aanze kuchimbia ili afikie to the point na mwishowe arithi watoto wake. La sivyo, kama hakuna vile ataonyeshana mabadiliko, sisi hatuna option.
Ma'am,
Kumbe umeongea. Shika tano. Tuletee watoto. Nahitaji wajukuu wangu.
Ni hiyo tu. Pharis, watakaje?
Siwezi saidia watoto wenye wako mbali. Siwezi ongea na watoto wangu ni kama wako ng'ambo. I can never give up to that. Siwezi fanya hayo maneno amesema. Yeah. So the only solution remaining ni either alete watoto wangu or she faces the consequences.
Atabidi, inabidi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.